Kila ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa tatu ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ambapo katika mkoa wa Tanga maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Usagara. Akizungumza katika maadhimisho hayo, katibu tawala mkoa wa Tanga Pili Mnyema amesema serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inawezesha wanawake wote kwa kutoa mikopo ya asilimia 10 ili kujikwamua kiuchumi.
Moja ya changamoto wanawake wanazozipitia ni kukosekana kwa mikopo. Wanawake, fursa ipo na Mama Samia anaweka fursa kwa wanawake, mikopo ipo. Juzi Mstahiki Meya na timu yake wametoka kugawa mikopo ya bilioni 1.1 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tutumie ofisi zetu za kata. Kwenye ofisi zetu za kata kuna maafisa maendeleo ya jamii. Fika ofisini, pata utaratibu wa namna ya kufikia mkopo wa asilimia 10 usiokuwa na riba. Yaani kama umekopa 50,000 itarudi 50,000, hakuna riba. Kwa hiyo tutumie ofisi zetu za kata, watendaji waliopo kule kupata utaratibu wa namna ya kukopa mikopo hii ili tuondokane na changamoto hiyo ambayo mmewasilisha. Na katika kipindi cha miaka 2 ndani ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikopo iliyoenda ya asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa halmashauri zetu 11 ndani ya mkoa wa Tanga ni zaidi ya bilioni 8. Kwa hiyo mtaona fursa ipo, ni zaidi ya bilioni 8. Nani kama Samia? Haijawahi kutokea. Kwa hiyo tusikae kinyonge tukasema hatuna mikopo. Mikopo ipo na inawasubiri, inatusubiri sisi wanawake. Na kitu kizuri, sisi wanawake tukikopa ni waaminifu. Kwa hiyo tunakopesheka kirahisi kwa sababu ya uaminifu wetu. Tofauti, sisemi akina baba kama nyie sio waaminifu, Mstahiki Meya, lakini sisi ni waaminifu zaidi na hatuna shida. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo ya asilimia 10, tuende tuchukue mikopo tuweze kuimarisha biashara zetu, lakini mwisho wa siku tuweze, na tuna mifano, kuna watu wamechukua mikopo ya asilimia 10, walianza na biashara ndogo, lakini saizi wanamiliki kiwanda na wametoa ajira. Nani kama mwanamke? Wanawake oye!
Pongeza wanawake kwa juhudi wanazozifanya katika jamii na familia zao.
Ndugu zangu, wanawake mnaweza, mkiwezeshwa mnaweza, msipowezeshwa mnaweza. Wanawake mna uwezo mkubwa na ni kiumbe adhimu ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba, na Mwenyezi Mungu anathamini uwepo wenu na anatambua uwepo wenu. Katika Qur'an, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu katika sura 114 ametuma sura pekee, ameshusha sura pekee inaitwa Surati Nisai, yani sura ya wanawake. Hakuna sura yoyote inaitwa sura ya wanaume, lakini ametuma sura inahusu sura ya wanawake. Lakini Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akashusha sura peke yake ina jina la mwanamke, akaita Surati Maryam. Hii ni sura ya Mary, mama mzazi wa Jesus Christ. Huu ni katika utukufu wa wanawake, ni katika upendo wa Mwenyezi Mungu juu ya wanawake, ni katika umuhimu wa wanawake. Lakini wanawake Mungu akawapa nafasi nyeti ya kuitengeneza na kuijaza dunia. Kwa hiyo niwapongezeni sana, tunawashukuru sana na tunaendelea kuwaombea dua. Nyinyi ndiyo mama zetu, nyinyi ndiyo shangazi zetu, nyinyi ndiyo dada zetu, lakini nyinyi ndiyo uva wetu. Hatuna pa kwenda zaidi yenu nyinyi. Kwa hiyo tunawapongeza sana, tunathamini sana uwepo wa siku yenu, na ni siku adhimu kwa maslahi mapana ya wanaume, lakini kwa maslahi mapana ya maendeleo ya dunia hii. Bila ya mwanamke mwanamume hendi, bila ya mwanamke mwanamume hahangaiki wala hana haja ya kutafuta chochote, kwa sababu hana catalyst nyuma ya kumsukuma.
Naye meneja wa shirika lisilo la kiserikali la Room to Read, Hadija Hassan, Ameweza kuelezea kazi wanazofanya katika shirika lao.
Kwa hiyo kwa heshima kubwa, naomba mchungaji ambaye yuko kule kwako apewe kipaza sauti ili aweze kutufungulia kwa sala, na hatimaye tunaye shehe naye ataomba.
Tunafanya hizi kazi zetu kwa kushirikiana na serikali, na wasichana ambao tunawafikia ni wasichana ambao wako shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Kwa mkoa wa Tanga tunafanya kazi katika wilaya tatu, wilaya ya Tanga Jiji, wilaya ya Muheza pamoja na wilaya ya Handeni, na tupo ndani ya jumla ya shule 15. Kwa hivyo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba msichana huyu licha ya kupata stadi za maisha ambazo tumeziweka katika magrupu matatu, stadi ambazo zinamsaidia yeye kujitambua, kwa mfano stadi za kujua yeye ni nani, kujua anawezaje kushirikiana na wengine, lakini pia tunamsaidia kuweza kujua stadi za kujidhibiti, kwa sababu binti huyu anakuwa yuko kwenye kipindi cha kukua.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo akifahamu namna ya kujidhibiti inamsaidia kufanya maamuzi sahihi kwenye elimu yake, lakini pia kuweza kushirikiana na wanajamii, kuweza kuwasiliana, kuweza kuzungumza.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanawake safi. Najua ya kwamba wanawake katika Biblia wameandikwa kwamba wanawake ni jeshi kubwa, na ninyi mnayo nguvu.
Hivyo licha ya kufanya na mtoto peke yake, tunafanya na jamii, tunafanya na shule, na kama nilivyosema tunafanya kazi na serikali.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapongeza kwa ajili ya siku hii ya leo.
Nia na madhumuni ni kumsaidia mtoto wa kike ambaye ni mwanamke wa baadaye.
Mimi ni mchungaji wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, usharika wa Makorora.
Mwanamke huyu akipata hizi stadi za maisha, ni rahisi yeye kuweza kujikwamua kiuchumi, ni rahisi yeye kuweza kushirikiana vizuri kwenye jamii, lakini pia anaweza kuja kuwa kiongozi bora wa baadaye, na mwisho wa siku tunatengeneza taifa ambalo linakuwa lina wasichana, lina wanawake na wanaume wanaoshirikiana katika kuongeza pato la taifa.
Kwa ajili ya siku hii ya leo ya kilele cha sikukuu ya wanawake duniani, naomba tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema na fadhili zako kila itwapo leo. Kwa mfano wako, kwa mfano wako umemuumba mwanamume na mwanamke, umewaumba wote, umewaumba kwa mfano wako na kwa sura yako.
Tangu tumeanza mradi wa elimu kwa msichana na usawa wa kijinsia, tumeanza mwaka 2012 na mpaka sasa hivi jumla ya wanafunzi wa kike wasiopungua 8,000 wameweza kufaidika na mafunzo ambayo tunayatoa.
Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ambao Mungu wakina mama wanawake wamekusanyika wakionyesha kazi kubwa wanayofanya.
Lakini licha ya namba hiyo kuweza kunufaika, 99% ya wasichana ambao wamekuwa kwenye miradi yetu wameweza kumaliza kidato cha 4.
Bwana Yesu, tunaomba uwe pamoja nasi tunapoanza shughuli hii, ukaitawale wewe mwenyewe ukaongoze.
Lakini wengi wao wameweza pia kufahamu fursa mbalimbali. Hata kama amemaliza kidato cha 4 na hajaweza kuendelea na shule, ameweza kujua fursa mbalimbali ambazo anaweza kujikita na kuweza kuzifanya kujiongezea kipato, lakini pia kuendelea kusukuma gurudumu la maendeleo kwenye taifa.
Tunamweka mgeni rasmi mikononi mwako na viongozi wote, uwe pamoja nao. Naomba hayo katika Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Lakini pia tumeweza kutengeneza wasichana ambao ni wajasiriamali, wanaajiriwa kwa sababu wanamaliza shule, wanapata ajira, lakini wanajiajiri pia wenyewe, na hii ni kutokana na elimu ya fedha ambayo tunaitoa pamoja na elimu ya ujasiriamali tunayoitoa kwenye miradi yetu.
Maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ya mwaka 2023 yamebeba kauli mbiu isemayo ubunifu na mabadiliko ya kiteknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.